So hey guys, by the way, welcome to Wazito TV 254. Leo ukinicheki hapa, by the way, niko na mtu nataka aniambie anaitwa nani. Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Mimi jina langu Mike Hans.
Yeah. Yeah. Venye umesikia guys, anaitwa Shiro. Shiro unafanya, unashughulika na nini?
Mimi mchawi.
Yeah. Shiro, venye umesikia Shiro huwa ye anafanyia mchawi kazi, so anajifanyanga anafanyia, ye anajifanyanga ati oh, yeye ndio mchawi but yeye si mchawi. Shiro, sasa kwa uchawi ni challenge gani unapitia?
Kwa uchawi kwa hakika challenge ziko mingi, kwa sababu unaenda unaroga mtu, kumbe unapata huyo mtu naye ni mchawi kukushinda. So ukienda kumroga, ile mbinu yenye unatumia kuroga yeye anaijua.
Guys, venye mnasikia anasema serikali support pia uchawi. Juu uchawi pia ni talent na pia ni kazi kwa watu wengine ama aje?
Uchawi ni taaluma na uchawi pia ni talent. Kuna mtu ambaye amezaliwa usiku ikifika mwili inamkuna kuna tu mpaka atoke nje aende aruke ruke ndiye arudi.
Na uchawi inalipa aje?
Uchawi inalipa. Uchawi inalipa hivi. Ukikuja nami we songeshe hii kitu kwanza mbali kwanza.
Okay.
Weka hapo. Unanisongesha kwa mapua ama nikugeuze kuku?
Sawa sawa.
So uchawi inalipa, ukikuja utake mimi nikuroge, nikushikie mwizi, ning'oe makengele, wewe unanilipa.
So hivyo ndio inalipa. Na hebu ambia serikali venye unataka ikusupport. Guys, venye mmeona amedisappear, amepotea tu, sijui hata tuone kama atarudi. We mchawi? Mchawi? So
Umeona sasa hapo nilikuwa nimeyeyuka. Hapo nilikuwa nimeenda kuongea na babu Kitale. Lakini nimerudi. So unaona uchawi pia inafanya unakuwa na usafiri wa haraka haraka. Kama mimi saa hii naweza safiri niende Nairobi, nifanye vitu huko na tena nirudi.
So nyinyi hamlipi fare ama?
Sisi kwa uchawi, wachawi hawalipangi transport. Huwa tunakuwa na uchawi wetu, transportation yetu. Kama unaona sasa kuna kitu niko nacho hapa.
We wanasema mtoke hapo.
Unaona hii? Hii. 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 Unaona? Hii inaitwa ngao. Unaona sasa hii? Hii ni dawa ya mapenzi. Unaona? Sasa ikiwa dawa ya mapenzi na unataka nikuroge, maybe demu yako anakusumbua sana. Unakuja na kupea kidogo unakula. Ukikula ukienda kumsalimia, habari ya mzee? Mzima? Ama nikupea dawa ya mapenzi kidogo? Itasumbua. So unaona ukitaka ifanye kazi vizuri, unakaa siku 3 ukiwa uchi kwa nyumba. Unajifungia kwa nyumba siku 3. Nimekwambia songeshe kitu huko bwana.
Sawa sawa.
Hapo.
Wacha hata nitoke kwa kamera.
Unakaa siku 3 uchi kwa nyumba, alafu ndio itafanya kazi. Sijui uko na swali lingine.
Wewe tuendelee tu kutuelezea.
Alafu tena niko na dawa ingine, sijui kama nimebeba. Sijui kama nimebeba dawa ingine. Nimesahau. Niko na kitu ambayo mnaiona ni kitu ya kawaida sana. Unaona hii? Hii.
Hiyo ni hizi ni pegs ama?
Oh, ukiona? Si pegs. Hii inaitwa kibanio.
Kibanio inabana nini?
Hii sasa hii ukikuja uniambie bibi yako ako na mipango za kando mingi. Kama Rastafari ule jamaa. Huyu jamaa by the way, unaona huyu jamaa?
Nasema bibi yake ako na mipango za kando.
Unaona huyu jamaa anapita huyu? Huyu jamaa alishai kuja kwangu akataka dawa ya mapenzi. Nikampea sahi, ndio maana aliwiningi mwalimu fulani hapo.
Ako na mwalimu?
Aliwini mwalimu. Sasa hii nilikuwa naeleza, unaona hii? Bibi yako akiwa na randa randa. Unaleta picha yake, tuna
Mnabana.
Umeona? Tunabana. Akienda kwa huko arande anagwama. Umeona? Anafanya nini?
So anakwama.
Anagwama. Na dawa ya kumtoa, akishagwama, dawa kumtoa mpaka mimi ndio nimtoe.
So hapo kwanza hiyo service unalipisha pesa ngapi?
Sasa hii dawa hii inalipisha 20,000.
20,000.
Za Kenya. Alafu hii kibanio ndio bibi yako asitoke nje ya ndoa. Hii inalipisha 15,000. Hii. Alafu niko na vitu vingi.
Gani ingine?
Kuna ngoja kidogo naweza shika simu.
Aya, unaweza receive simu kidogo. Wacha niende.
Hello. Tanzania. Nikuje saa hii? Ah, kidogo tu nakuja hapo saa hii tu. Nakuja saa hii. Ah. Okay, kuna simu ya dharura nahitajika kuwa Tanzania saa hii.
So,
Na narudi tena.
Unarudi huku tena? So unaenda saa hii ama?
Nataka kuyeyuka. Mimi ni pyu, nimefika.
Yayu. Aya, yeyuka basi, wacha niendelee kuadvertise hapa kitu fulani.
Niyeyuke. Ah.
So guys, by the way, venye mchawi ameenda, so wacha niwachanue by the way. So guys, by the way, kama unataka, it's like, let's say kama unataka posters nini nini nini, kuna Gen Z graphic design. So naweka hapa namba, uta call hapo namba utajua. So, na kama pia ni msanii pia unataka lyrics za ngoma, tutaweka hapa namba utajua venye utafanya. So sijui kama mchawi wacha akimalizana na shughuli zake huko, wacha tuendelee kuongelea hii shughuli, wacha tuendelee kuongelea sio Gen Z graphic and design. Na by the way pia kama unataka kucheka, kama unataka kufanya nini, kama by the way unataka kuona comedy, real comedy, unaweza ingia hapo TikTok kwa Wazito TV 254, unaweza enda upate pia kuna jamaa anaitwa Mike Anso, utaenda uwapate huko. So utaenda upate hizo channels mbili, then utapata huko, utacheka by the way huko na kuguarantee guarantee na guarantee huko na niko sure na nini. So guys, unaweza fanya hivyo, nikaa mchawi anarudi juu nasikia huku kunatemeka sana. So guys, wacha tuone venye mchawi atarudi tu atuambie venye mambo inaendelea. So wacha tuendelee kumsubiria.
Ndugu yangu.
Ndio unasema umeingia.
Ah, nimeingia. Si umeona yani? Maana nimekuja na vitu.
Umekuja na fagio ama hii ni nini?
Hizi fagio.
Ni nini?
Hii kwa macho yako unaona hii imefungwa mpaka kamba.
Naiona. Naona umefunga mpaka kamba nyekundu.
Sasa umeona kuna kamba nyekundu. Hii ni kala gani sasa? Hii.
Hiyo mimi nikishuku sijui hiyo ni kama imekuwa green juu pia mimi sijui mambo na color.
Alafu hii ni white.
Hiyo ni white.
Unaona hii ni white.
Ehe.
Sasa hii si kifagio. Unajua wewe ukiona unaona ni kama ni kifagio, si ndio? Lakini kwa uchawi hii inaitwa, hii ndio ngao sasa.
Hiyo ndio ngao. Soka hiyo nyinyi mnasafiri na ufagio.
Sasa hii ndio usafiri wetu sasa. Unaona hii? Hii sasa ukiweka hapa. Ukiweka hapa hivi, hii ni ndege, hii ndio propeller. Inafaa tu hivi. Umeona nimekuwa Tanzania, nimetumia muda gani kurudi hapa?
Uko ulikuwa Tanzania kweli?
Nimekuwa Tanzania, nimekuwa na Mama Suluhu Hassan na alikuwa
We, mimi naitwa Mama Kaendo Juangi, nilikuwa kwa zamani sana.
Sasa huu mama utasaidia,
kuja hapa mzee.
Mimi Mama Kaendo ni mimi barabara
We sasa
huu ni mama utamsaidia aje?
impossible. Asante, asante, asante.
we kuja hapa kijana. Nakugeuza panya na yuze yako hii. Sasa mtazamaji, hii ilikuwa wakati mzuri.
Sawa sawa. Tuendelee kutuambia.
Mungeona magic, mungeona jinsi nafanya kazi. Mngegeuza huyo jamaa paka kike.
Paka.
Paka miau.
Wacha kunishtua. Hey, hey.
Unaona?
Hey.
Ah. So hizi ndio kazi ambazo mimi nafanya. Namba yangu ni 0718865143. Hapo ama tafuta tu Mike Ans, utanipata kila mahali. Na
Bwana, nimeona uko na kifagio. Kifagio hii watu wote wanaweza kufagia na upate shika mbili. Oh, goja goja. Baba Kaendo atatemeka. Hindi limepata shida mbili.
sasa mzee, kuja hapa.
So guys.
Ninataka hiyo. Asante.
Shika fagio basi.
Hiyo hapana.
Sasa unaona huyo mzee by the way. Huyo mzee ukimuona unaweza dhani ni mzee.
Huyo ni nani?
Lakini mimi nimemuona kwa macho ya kiganga. Huyo jamaa ako na miaka 12.
Oh. Alifika aje miaka 12 na amezeeka hivyo?
Huyo jamaa ako na miaka 12. So huo uzee ambao uko nao, ambao yeye ako nao pale, huo si uzee.
Hiyo tunaita aje?
Huo kwa njia ya uchawi, huo tunauita kwamba ugaragara.
Ugaragara.
Ametupiwa jini la garagara, jini la uzee.
Hiyo ni Kiswahili ama?
Ah. Sasa ndio mimi nitoe hilo jini, inapaswa kunywe mkojo wa paka mara ngapi? Mara tatu. Alafu anitafutie mayai ya mende. Ah. Akisha mende inataka kwa uchawi hakuna kitu kifanyiki.
Mende huwa inataga?
Ah. Alafu akishapata mayai ya mende akunywe makojo ya paka. Ah, mbona atakuwa tu mzuri kama Rasu. Unaona Rasu? Wewe huyu ndugu yangu huyu.
Huyu ndugu yangu pia alikuwa na hiyo jini ametupiwa. Huyu mwana anaenda huyo. Lakini alipogundua akakuja kwangu.
So umetibu watu wengi sana.
Nimetibu watu wengi. Watu ambao nimewatibu ni wengi. Na mimi nafunza hata uchawi.
So unafunza mtu kuwa mchawi?
Nafunza mtu kuwa mchawi. In short, I have the school of Uchawi kwa kizungu inaitwaje?
Uchawi. Witch.
Witch. Which is the following.
Oh.
Aha, huyo ni umbu anabweka.
Useme hii ni majini yako umetuma huko.
Sasa hao ndio wazee sasa. Unaona hao? Mimi kuna jini la mapenzi linaitwa jini mahaba. Alafu kuna jini makata.
Makata sasa inafanya inakata ma?
Hilo jini makata hilo ndilo watu wakitaka kubeti wanakuja.
By then nilisikia mnapea watu bra wanavaa alafu wanabet nani?
Sasa unajua ukitaka kubeti win, unabeti ukiwa uchi. Ukibeti ukiwa uchi ama ucheza aviator ukiwa uchi, hiyo ndege inapeperuka. Huwezi kulwa. Umeona?
So
So mimi na advice watu pale wenye wanataka kubeti. Nyi mtoe tu nguo, haijalishi hata kama uko kwa ploti. Wewe toa nguo, ekelea msururu ukiwa uchi.
Aekelee beti yake.
Ekelea tu msururu yako ukiwa uchi. Uone venye beti itaingiana. Ama ukicheza aviator. Unaona ndugu yangu karibu ndugu yangu. Amevaa nguo ya Adidas.
Sema ama huyu ni mteja wako.
Karibu, songea karibu. Huyu jamaa, unaona huyu jamaa? Angalia kamera usikuwe mjinga. Unaona huyu jamaa? Say hi to. Mtu wa Arsenal. Saa moja ndakupiga, we ringa tu. Sasa unaona huyu jamaa anakuja huyu ndugu yangu huyu mwavaa vest lakini baridi iko. Huyu jamaa alikuwa na ugonjwa ya kusikia baridi sana. Nikampea kinga. Unaweza onyesha watu nilikukata wapi? Ehe. Umeona? Mtazamaji sijui kama unaona? Hapa nilikata huyu jamaa na dawa na jini makata. So huyu jamaa mkimuona hivi hata mvua inyeshe yana suit. Unaona ni kwa nini? Ni kwa sababu pia nimemfunza uchawi, unaweza onyesha kusafiri na usafiri wetu. Ama si saizi? Si saizi. Huyu jamaa anajua pia hizo mbinu. Huyu jamaa ndio mwanafunzi wangu hodari.
Media, what do you say?
Ah, you can't understand. So kuna jamaa mwingine mweusi kama pua ya dogi amekaa. Sijui kama kuna kitu ya kusema wewe. Ah, huyu hana. So huyu ndio mwanafunzi wangu hodari.
Have the content. Have the content.
Na huyu mwanafunzi wangu nampenda sana.
Then I can tell you.
Unampenda?
Kijana ndakugeuza paka.
Paka ikuwe mweusi ama ikuwe white.
Can you go? Can you mean?
Kijana ndakugeuza paka.
Sasa sijui mganga utadili na huyu ama.
Hey! Ndakugeuza paka sasa hivi.
Oh, lakini yani si bado inafanya tu kwa sababu niliona tati
Ele wale wa mayoka. Ele wale wa mayoka. Nakubembe nakubembeleza.
mwana mganga, hata baba alikuwa mganga.
Ele wale wa mayoka. Ele wale wa mayoka.
Baba alikuwa mganga, alafu anaingia huko kwa hiyo serikali.
Ele wale wa mayoka. Nakubembe nakubembeleza.
Bariki mimi bwana. Hapana lani mimi.
Ele wale wa mayoka.
Bariki mimi.
Ele wale wa mayoka.
Bariki mimi.
We kijana ndakugeuza paka.
Geuza mimi. Kama sio sasa ni sasa hivi.
So
Mimi niko tu hapa.
mtazamaji, hivyo ndivyo kazi ambazo mimi nafanya.
Kama sio sasa ni sasa hivi.
Na ukitaka kunipata sana,
Tunakupata kwa mtandao, una Facebook account ama Twitter ama WhatsApp ama simu.
Huyu ni mganga, mganga ako kwa mtandao kweli?
so hizo ndio kazi ambazo mimi nafanya. Ukiwa na tatizo lolote we nitafute. Mwizi anakuibia sana, mimi nitakupea dawa ya kumfunga.
Watu wana hata bibi ananiibianga, hata panya inaibianga mimi kwa
Ah,
Sasa
nyumba yangu, inataka
so
mwenye anaibiwa na bibi atafanyaje?
ile mkate yangu.
mwenye anaibiwa na bibi, niko na dawa.
Hata panya na panya inaniibianga ile mkate yangu hiyo yenye nimenunua nienda ni
Anga goi bwana we ne wogukaya anga goi.
oh,
So mwenye anaibiwa, umesema mwenye anaibiwa na
Bibi mwenye bibi anaibia yeye vitu.
bibi anaiba. So bibi akiwa mwizi, kuna dawa niko nayo. Dawa sijui. Ah. Bibi akiwa mwizi, unaona hii? Unaona hii mbegu? Hii mbegu hii ni meno ya nini?
Hiyo ni meno.
Ukiangalia vizuri inakaa meno, si ndio? Sasa hii ni meno ya chui.
Sasa wewe ulitoa wapi chui?
Mganga tunaweza kufanya kila kitu. Unaona? Na hii, unaona hii dawa? Hii siwezi sema na nguvu kwa kamera, nitakwambia kwa masikio. Kibwenye ya mamba. Umeona hii? Hiyo ni ya mamba. Umeona? Kibwenye ya mamba hii. Sasa ukichanganya hii na hii, mbona nimeingisha ndani?
Nimeona.
Nimeingisha zote tatu, hizo meno zote.
Aha. Aha.
Alafu uende uweke kwa pillow ambayo bibi yako analala kwa siku 3.
Aha.
Na dawa zangu mingi nafanya kazi ukiwa uchi. Pia hizi unatoa nguo.
Aha.
Bibi yako hawezi kuibia. Ukiwa mwanafunzi unaanguka mtihani, hata chemistry ikikuja wewe bado unaanguka tu.
Aha.
Niko na dawa. Niko na dawa, naona wanafunzi wametega sana masikio. Mimi niko na dawa ya wanafunzi kupita mtihani.
Aha.
Unaona chemistry, unaona giza. Unajua kuna tu mtu ndugu yangu akiona chemistry anaanza kulia.
Mhm.
Hiyo pepa imekuja bila marks. Ni wewe wajibu wako kuweka marks mahali pale.
Mhm.
So mimi nimekuja hapa na dawa.
Mhm.
Na hii dawa wengi mnaijua. Wengi mnajua hii dawa hii. Unaona hii?
Mhm.
Haionyeshi kwani imegoma. Hii.
Aiwekea hapo, ehe.
Hapa.
Ehe.
Unaona hii? Hii inaitwa, ukiona mzizi ya white. Hii ni mzizi ya white.
Ehe.
Hii mzizi ni ya mtolotolo.
Mtolotolo. Mtolotolo ndio nini sasa?
Mtolotolo ni mti ambao unamea kwa njia tofauti sana.
Mhm. Aje?
Unamea katikati ya bahari.
Aha.
Na huu mti unapatikana Southern Sudan.
Sasa wewe uliyetoka hapo ukaenda mpaka South Sudan.
Sasa usafiri tuko nao ndugu yangu.
Aha.
Habari ya mzee?
Safi.
Ah. Nataka dawa gani?
Huyu ni mganga anauza dawa.
Nataka dawa gani?
Upewe dawa gani?
Sitaki dawa.
Nataka dawa.
Nilikuwa nafikiria maneno ya siasa.
Ah. Oh, ni siasa.
Hii si huyu si wa siasa.
Ah ah. Siasa ngoja 2027 Ruto akianguka alafu ndio tutajua. Hey, wanafunzi kujeni, tulikuwa bado tunaendelea kuwapea siri ya maana ya nini. Wanafunzi kujeni. Tulikuwa tunapewa siri ya kupita mtihani. So huu mtolotolo saa mtihani.
Kujeni, kujeni, kujeni mu.
Kujeni, kujeni. Ah, kujeni niwapee siri. Mnaanguka sana. Huyu jamaa alikuwa mwerevu akiwa class 1, kufika 8 akapata hakuna.
So,
So hii dawa hii unaiweka kidogo
Sikia hapa dakika moja.
hapo. Umeona wewe niweka?
Time basi kidogo ina.
Ukishaweka hapo saa ya mtihani, ha?
Mm.
Mtihani imefika.
Mm.
Wewe hii dawa ndio itafanya maswali yenyewe. Wewe utakuwa unajifanya tu unaandika, lakini dawa ndio inafanya nini?
Mm.
Inajibu. Sawa? Na hii mtolotolo ninaiuza shilingi 30,000. Unasikia? Enda ambia baba na mama wauze shamba, wakuje wanipe pesa ili wewe upite mtihani utanunua shamba siku zijazo. Umekubali na hilo? Aha, dawa nyingine. Ah, sasa wewe lakini wewe huwezi pita haki. Hata hii upewe, hii hata ukipewa huwezi pita. Wewe kichwa chako ni ngumu sana.
Sema kichwa ni ngumu.
Aha, so mtazamaji mpendwa, leo nimeeleza kazi na dhuluma na tadhuma.
Sijui.
Kazi na hivyo mnaelewa.
Hiyo tu yenye umesema hiyo.
So mnifollow TikTok Mike Ans, Mike Ans Music.
Mhm.
Hivyo. TikTok Mike Ans Music, WhatsApp, Facebook, nini? Okay. Page yangu, ukitaka kunifollow kwa page yangu, andika Omo. O O M O wanafoyo. Yaani hiyo wanafoyo inamaanisha kwamba mwana wanafoyo. Sawa? So ukitaka kunifollow kila mahali Mike Ans page Omo, utanipata, utapata content zangu zote, comedy zangu zote.
Aha. Aha.
Na guys usisahau, mimi si mganga. Oh, mimi ni mganga.
Wewe ni mganga.
Mimi ni mganga na ukitaka sawa dawa zote iwe ya mapenzi. Alafu kuna watu wanasumbuliwa, nimekuja kugundua watu wanasumbuliwa sana na kisonono.
Aha.
Niko na dawa ya kisonono.
Aha.
Dawa ya kisonono ni unakoroga mchanga.
Alafu director ananiambia uzingatie wakati muda.
Oh, nizingatie muda.
Eh.
Ni kwa nini mliniita? So
Mhm.
nahitajika kwenda wapi tena? Unaona hiyo ni simu.
Ukireceive hiyo simu kidogo niongee na director.
Ah. So nilikuwa naeleza kwamba kazi ipo.
Aha. Kazi ni mingi ama?
Umeona hii ni call wananipigia.
Aha.
Umeona? Si umeona?
Aha.
Hii call inafaa nikuwe saa hizi vile tunaongea hivi, inafaa nikuwe Nigeria.
Auoni umeandika namba ya customer wako?
Eh? Ah, si mbaya. Inafaa nikuwe Nigeria saa hizi kutibia Regina Daniels.
Aha.
Sijui kama mnamjua Regina Daniels.
Ule wa movie ama?
Wa movie huyo.
Aha.
So huyo ni mgonjwa wangu kwa saa hizi.
Aha.
Anataka dawa ya kuwa content creator sana. Yaani kuact sana, kukuwa maarufu. So hata ukitaka dawa kama hizo mimi niko nazo. Ukitaka kuact mimi naweza fanya act kama ng'ombe na wewe ni mwanadamu. So usichoke kunitafuta na mengi itafanyika. Asante, shukran. Karibu.
Okay, so
Ai, ngoja, ai, si wacha niwaonyeshe tu penye naenda.
Wacha nisonge mbali. Unajua umenitetemesha sana.
Nimesema hii unaweka hapa. Alafu hii unaweka hapa. Hizo nimesema kwanza ni propeller, sawa? Alafu leo nataka niende kwa style. Kibanio nataka nibane ulimi. Na ya. Na. So ukishabana hivyo ndio unaweza sasa.
Wacha ongee mingi. Sasa Arsenal itamkalia ngumu mpaka ashindwe mwa. Nilikuwa naongea nini sasa hivi?
Oya bro, oya unasema?
Arsenal kijana yeye kukalia ngumu, aongee tu yake yote ishe.
Ajibambe.
Msemaji, umeshamaliza, umetoka kwa press.
My friend Masai nakaribia bana.
Lakini uko Arsenal itafanya ile kitu kweli.
Arsenali, Arsenali kuchapwa.
Ameshatoka kwa press.
Bado 12, bado 12, bado. Oya wase, safari ni kwa Jagwa.
Sisi wale.
Twende tu tukiendagi kwa Jagwa.
Usikane hivyo venye mnaenda.
Wanakurekodi.
Ndio.
Acha kukaria bag hapo.
Safari ni kwenda.